Church of God, good evening.
Habarini za jioni kanisa la Mungu.
I'm happy to be with you once again this evening
Ninayo furaha kuwa nanyi jioni hii tena
as we bring the Sabbath to rest.
tunapoelekea kwenye miisho ya Sabato.
It has indeed been a very long day,
Ni kweli imekuwa ni siku ndefu.
but thank God that He has been with us all through.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba amekuwa pamoja nasi muda wote.
This evening I have a topic of my sermon.
Na jioni hii ninayo mada ya hotuba yangu
It reads,
inasema,
have you ever wondered
je, umewahi kujiuliza
how Manasseh got a seat in heaven?
namna gani Manase alipata nafasi kule mbinguni?
Very good. Have you ever wondered how Manasseh got a seat in heaven?
Umewahi kujiuliza ni namna gani Manase alipata nafasi kule mbinguni?
I want us to go to the book of Revelation chapter 7.
Ninaomba tuende wote katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7.
Revelation chapter 7, we are going to read from verse 6.
Tutaanzia fungu la 6, Ufunuo 7,
The second part of that verse.
sehemu ya pili ya fungu hilo.
The Bible reads,
Biblia inasema
the third line of that verse reads,
kipande kile cha 3,
of the tribe of Manasseh
wa kabila ya Manase
were sealed 12,000.
12,000.
Of the tribe of Manasseh were sealed 12,000.
Wa kabila ya Manase 12,000.
It is clearly stated in the Bible and in the spirit of prophets
Imezungumzwa vizuri sana kwenye Biblia na roho ya unabii
that when we all get to heaven,
kwamba tutakapokwenda wote kule mbinguni,
we shall be seated in order.
kwamba tutakuwa tumekaa katika utaratibu,
And the order of sitting in heaven,
na kwamba utaratibu wa kukaa kule mbinguni
it is going to be under the 12 tribes of Judah.
utakuwa umepangiliwa kwa makabila 12 ya Yuda.
I know my tribe. I know. I don't know whether you know your tribe when we get to heaven.
Na anajua kabila lake, lakini hajui wewe unajua kabila lako.
When it will be time to do the sitting of the redeemed to order,
Wakati itakapokuwa inaingia kwenye mpangilio wa mkao kule mbinguni,
we shall be seated in those 12 tribes of Judah.
tutakuwa tumepangiliwa katika makabila hayo 12.
And even before we are seated,
Lakini hata kabla hatujakaa,
during the procession,
wakati ule wa kuingia,
we shall be proceeding to the city of Jerusalem,
tutakapokuwa tukilielekea lango la
going through the 12 gates.
tukiingia kupitia malango 12, na haya malango 12 yameandikwa,
And these 12 gates are written by those tribes of Judah.
na yameandikwa yale makabila,
And we shall all go to be squeezed, to be arranged, to be put in those groups.
na sisi tutakuwa tumewekelewa katika magrupu hayo.
Where do these tribes come from anyway?
Haya makabila yanatokea wapi?
When you go back to the book of Genesis,
Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo,
that's where you're going to see the 12 tribes of Judah.
hapa ndipo unaenda kuyaona makabila 12.
And these are the sons of Jacob.
Hawa ni watoto wa Yakobo.
Jacob had 12 sons
Yeye alikuwa na watoto 12 na binti mmoja.
and one daughter. Now let's talk about the 12 sons of Jacob.
Hebu tuwatazame hawa vijana 12 wa Yakobo.
Because out of the 12 sons of Jacob,
Kwa sababu kutoka katika haya makabila 12, Manase
Manasseh the topic of the hour,
ambaye tunamzungumza sasa
is not part of the sons.
hakuwa miongoni mwa watoto.
It's not part of the sons of Jacob.
Yeye hakuwa ni miongoni mwa watoto wa Yakobo.
Manasseh was not a biological, I mean, a man, Jacob was not a biological father to Manasseh.
Yakobo hakuwa ni baba mzazi wa Manase.
Jacob was the grandfather to Manasseh.
Yeye alikuwa ni babu wa Manase.
But how did he ever
Ni ilikuwaje ikawa
got a seat in heaven?
yeye akapata nafasi kule mbinguni?
How did he have a chance to get through
Yeye aliwezaje kuingia katika mpangilio
the 12 tribes of Judah
kati ya makabila 12 ya Yuda, na yeye akapata geti?
and got a gate or a seat? And who, by the way, who among the sons of Jacob
Na ni nani kati ya wana wa Yakobo
was pushed out of the 12?
ambaye aliondoka katika mnyororo
And then Manasseh got that chance.
na Manase akapata nafasi hiyo?
But again, let's go back to the book again to read.
Hebu tuende tena katika Biblia hii.
You see, one of the mysteries in the Bible,
Moja ya ajabu katika Biblia hii ni moja.
to me, this is one. To me, this is one.
Hii ni mojawapo.
When you read the names of the sons of Jacob,
Ukiyasoma majina ya wana wa Yakobo,
you see one son is missing.
unaona mwana mmoja anakosekana.
And this is none other but Danny.
Na huyu si mwingine isipokuwa Dani.
Danny. Danny is missing.
Dani anakosekana.
He's not in the list.
Hayuko katika orodha.
But how could this be?
Hii ilikuwaje?
How could this be?
Hii iliwezekanaje?
Let's read
Hebu tusome
Genesis chapter 48,
Mwanzo sura ya 48
verses 9.
fungu lile la 9.
There are so many subjects in this one.
Yako masomo mengi katika hii.
Yes, but I am going only to concentrate on how Manasseh got it.
Mimi nitaenda tu kuzingatia namna ambavyo Manase aliingia.
And Manasseh,
Na Manase
he is the firstborn of Joseph.
yeye ni mzaliwa wa kwanza wa Yusufu.
And Joseph had two sons.
Na Yusufu alikuwa na watoto wawili.
The firstborn was Manasseh,
Mwana mzaliwa wa kwanza alikuwa ni Manase,
and the secondborn was Ephraim.
na yule wa pili alikuwa anaitwa Efraim.
And these boys were born in the land of bondage in Egypt.
Na wao walizaliwa katika nchi ya utumwa huko Misri.
You know the whole story about this family.
Mnajua habari nzima kuhusu familia hii.
When Joseph was of age,
Yakobo alipokuwa wa umri mkubwa,
when Joseph was of age,
wakati Yusufu alipokuwa mtu mzima,
and when Jacob had transferred all his family to Egypt,
wakati Yakobo alipokuwa amehamishia familia yake yote kule Misri,
Jacob the father inquired of Joseph about his children.
Yakobo akaulizia kwa habari ya Yusufu kuhusu wanaye.
And so Joseph opened up
Na hivyo Yusufu akafunguka akasema, Baba,
and they said, Father, I am blessed with two children.
nimebarikiwa na wana wawili.
I have two children.
Ninao wana wawili.
And because, Father, you have come to your age,
Na kwa kuwa wewe baba umekuwa mtu wa umri mwingi,
before you depart,
na kabla hujaondoka,
please bless my children.
hebu tafadhali wabariki wanangu.
The question of blessings in the times of old,
Swala hili la kubariki katika kipindi hiki cha uzee,
the question of blessing was not negotiable.
swala hili halikuwa ni majadiliano
Neither was it reversible.
na wala halikuwa linaweza kusogezwa nyuma.
When one is blessed,
Mtu akiwa amebarikiwa, amebarikiwa.
he is blessed. Whether he is blessed in ways that are not appealing,
Hata kama amebarikiwa katika njia ambazo si nzuri.
but once the blessings have gone, have gone.
Ikiwa mibaraka imekwenda, imekwenda.
Now here is the mystery.
Hapa ndipo muujiza ulipo.
This is the mystery that I cannot even define, but let God remain God.
Hii ndiyo ajabu ambayo siwezi hata kuitafsiri, lakini mwacheni Mungu awe Mungu.
So Father Jacob,
Sasa baba Yakobo
old as he was,
akiwa mzee kama alivyokuwa,
his eyes were growing dim.
macho yake yamechoka, yameanza kutokuona, alikuwa hawezi kuona vizuri.
He could not see clearly. So he inquired of the son Joseph, please bring the sons over.
Akamwambia Yakobo, sasa walete, amini Yusufu, sasa walete wana wako.
So let me illustrate this topic clearly.
Hebu
Let me illustrate this topic clearly.
labda lielezwe hili sasa vizuri kwa mfano.
Now, please walk slowly and softly.
Hebu tembeni polepole sasa
Slowly, softly.
kwa uhakika.
While you're coming, could you please stop a little while?
Wakati mnakuja, hebu simameni kidogo hapa.
Let me explain.
Hebu na tuombe.
Let me explain.
Hebu ngoja atoe maelezo.
The one in the middle is Joseph, the father.
Yule aliyeko katikati sasa ni Yusufu baba,
And the one on his right hand is Manasseh, the son, the firstborn.
na yule aliyeko mkono wa kuume ndiye Manase kijana wake wa kwanza,
And the other one on the left is Ephraim, the secondborn.
na yule aliyeko kushoto ni Ephraim mwana wa pili.
And because Joseph knew that my father, his vision is impaired,
Na Yusufu kwa kuwa alijua macho ya baba yamekwisha kuchoka,
I am going to help my father out.
akasema mimi nitamsaidia baba,
I am going to arrange, I'm going to put my children in an orderly manner
nitahakikisha wana wangu nimewapangilia katika utaratibu unaohitaji,
to make sure that when my father is blessing them,
ili itakapokuwa baba anawabariki
he is blessing them accordingly.
afanye hili bila kukosea.
Biblically speaking,
Kwa kibiblia,
the one who could receive the blessings of the family
ambaye alipaswa apate mibaraka ya familia alikuwa ni mzaliwa wa kwanza.
was the firstborn. The firstborn was the right heir of whatever was of whatever belonged to the family.
Yale ndiyo mibaraka hiyo ilikuwa ni urithi atakaopata mwana wa kwanza.
So he was the one to be blessed first.
Yeye ndiye alikuwa abarikiwe kwanza.
So when Joseph was bringing his children to the father,
Yosefu anapowaleta wana kwa baba,
he brought them in the right direction
aliwaleta kwa mpangilio sahihi
so that the father can bless them.
ili baba aweze kuwabariki.
And so, Brother Joseph,
Na hivyo sasa Yosefu,
here is Jacob. I am Jacob speaking.
Yakobo yuko hapa sasa,
You walk
anakuja polepole kwa uhakika,
slowly, bring your, you may stop there. I just want to know, but, well, I just want to, who is your, that is?
amesimama. Hii ya huku ni Manase,
Uh-huh.
hii ya huku Ephraim.
Uh-huh. You see, I am Jacob.
Sasa Yakobo ndiye huyo hapa sasa.
We are going to read shortly after this illustration.
Ataendelea kusoma hapa baada ya kielezo hiki.
You see what Joseph has done?
Unaona kile
He is bringing them to me
Yosefu anachokifanya, anawaleta watoto kwake,
that Manasseh is right straight to my right hand, because the right hand is the hand of blessing.
na Manase anakwenda wima na mkono wa kulia wa babu,
And he is bringing Ephraim right to my left hand.
na anamleta Efraimu upande wa baba ule wa kushoto.
So that when the father raises his hands up like this
ili atakaponyanyua mikono namna hiyo,
to bless the children,
ili awabariki watoto,
the hands are going just to fall just straight to their heads, straight.
ili mikono iende moja kwa moja kwa vichwa vya watoto.
Now, when the boys were approaching to the podium,
Wakati vijana walipokuwa wakisogea sasa kwa mahali pa kubarikia,
this is what happened.
na hiki ndicho kilichotokea.
Remember,
Kumbuka, Manase yuko kulia
you can stoop low. I just want this to be seen.
na Ephraim yuko kushoto,
This is
na babu amenyoosha mikono tayari.
what Joseph intended to be.
Hiki ndicho Yusufu alitaka
He thought in his mind, because my father is blind, he cannot differentiate who is old and who is younger here.
alifikiri katika akili yake, kwa kuwa baba yangu ni kipofu, hawezi kutafsiri nani hapa ni mkubwa na mdogo, mimi nitamwekea mpangilio.
I am going to put them straight. But this is what happened.
Na hiki ndicho kilichotokea.
Instead of Jacob to place the hands right here,
Badala ya babu kufanya vile moja kwa moja ilivyopangiliwa
to begin blessing the sons,
ili awabariki wajukuu zake,
he put the hands wayward.
aliweka krosi ya mikono,
He put the hands wayward.
alikrosi mikono yake ikapishana.
Now let me ask you, congregation,
Labda niwaulize sasa mkutano,
who has my right hand on his head?
ni nani ana mkono wake wa kulia kichwani?
Who? Ephraim.
Ni Ephraim.
Is Ephraim the firstborn?
Hivi Ephraim ni firstborn? Hapana.
When Joseph saw this,
Wakati Yusufu alipoona hili,
he said, no, father, no.
Yosefu akasema, hapana baba, hapana, hivyo sivyo tufanyavyo, umefanya makosa.
No, it is not right. You have made a mistake. The hand is on the younger son.
Mkono ule wenyewe uko kwa mtoto mdogo,
It should be the other way round.
inapaswa iwe kinyume chake.
But Jacob said,
Lakini Yakobo akasema,
no, my son.
hivyo sio mwanangu.
No, no, my son.
Hapana, hapana mwanangu, ninajua ninachokifanya.
I know what I am doing. And in fact, Joseph,
Na kwa kweli Yosefu
he was about to just lift the hands of the father out
alikuwa sasa anaenda kuinyanyua mikono ya baba
so he can just do the other end.
ili aweze kufanya vinginevyo.
But Jacob said,
Lakini Yakobo anasema, hapana, hapana mwanangu, ninajua ninachokifanya.
no, no, my son. I know what I am doing. And so, Jacob
Na kwa hiyo Yakobo akawabariki,
blessed, but he blessed the young person.
lakini alimbariki yule mdogo.
Ephraim was blessed.
Efraimu akabarikiwa
And so Manasseh was not.
na Manase hakubarikiwa.
Now let me take you back again, just a little bit back there.
Hebu niwachukue sasa tena nyuma kidogo.
Jacob and Esau were brothers.
Yakobo na Esau walikuwa ndugu,
They were brothers to father what? Isaac.
walikuwa wamezaliwa kwa Isaac,
And it is, again, it is Jacob who was blessed, the young one.
lakini ni Yakobo aliyebarikiwa mdogo,
And Esau, the elder brother, was not.
lakini Esau mkubwa hakufanyiwa hivyo.
So this scenario
Kwa hiyo jambo hili
is a replica of what happened to Jacob himself.
ni mfano wa kilichotokea zama hizo.
Now, what is the implication? You can now go to see.
Na hii ina maana gani?
What is the implication?
Hii ina maana gani?
Now, all the people of the time,
Watu wote wa nyakati hizo,
even the Jacob's family,
hata familia ya Yakobo,
from that very day,
kutokea wakati huo wakajua
they knew Ephraim is going to be the heir.
Ephraim yeye ndiye atakuwa mmiliki.
They knew Ephraim is going to be the father of the homesteading.
Walijua Efraim atakuwa ndiye baba wa boma
And Manasseh is going to be the servant.
na Manase yeye ndiye atakuwa mtumishi.
This is what they knew.
Na hiki ndicho walichojua.
Sometimes in life,
Wakati mwingine katika maisha,
the hands of blessings
mikono ya mibaraka
may go wayward.
yanakwenda kwa cross.
The hands of blessings may go wayward.
Mikono inaweza kwenda zigizaga.
Sometimes you may think this was my right in life.
Wakati fulani unaweza ukasema hii ilikuwa haki yangu katika maisha.
This could be one of maybe your experience in life.
Hii inaweza ikawa ni uzoefu wako pia katika maisha.
That it happened one day somewhere.
Ikatokea wakati fulani mahali fulani,
This was my right.
unajua hii ni haki yangu.
But my right was denied.
Lakini haki yako umenyang'anywa.
But because my right was denied,
Lakini kwa sababu haki yako umenyang'anywa,
I have no any other hope.
unakuwa tena hauna matumaini.
I have no hope. I am hopeless.
Unapoteza matumaini.
This was my money.
Hii ilikuwa ni pesa yangu.
But someone came and took it instead.
Akaja mtu mmoja akaichukua badala.
And because of that, I have no hope.
Na kwa sababu ya hilo, na ukajikuta unakata tamaa.
This is what exactly happened to Manasseh.
Hiki ndicho kilichotokea kwa Manase.
And because the whole family knows
Na kwa sababu familia nzima inajua
that Ephraim is the one who has gotten all the blessings,
na kwamba Ephraim ndiye amepata kila kitu,
I am nobody in this family.
anajisikia kwamba yeye si chochote, si kitu.
Did he do that?
Je, alifanya hivyo?
I am sure not.
Hakufanya hiki.
Because if he did,
Kama angelifanya
he wouldn't have a gate in heaven.
asingelikuwa na gate kule mbinguni.
Because among the 12 sons of Jacob,
Kwa sababu miongoni mwa wana wa Yakobo, hii siyo Ephraim, kumbuka, lakini Manase ndiye yuko pale.
it is not Ephraim, remember, but Manasseh got it there. But how did he manage to get there?
Lakini iliwezekanaje akawa
And he was not blessed by the grandfather,
na yeye hakubarikiwa na babu yake?
but he has a seat in heaven.
Yeye anayo eneo lake kule mbinguni.
This is what amazes me.
Hiki ndicho kinachonishangaza.
This is what amazes me.
Hiki ndicho kinachonishangaza.
In life,
Katika maisha
don't lose hope.
usipoteze tumaini.
In life, press it on.
Katika maisha endelea kusukuma.
In life, soldier on.
Katika maisha endelea kuenda kibabe babe.
In life, retreat not.
Usi retreat, usisarende.
In life, heaven should be the limit.
Katika maisha wewe mbingu ndiyo iwe mipaka yako.
That's what Manasseh did.
Hiki ndicho Manase alichokifanya.
I wish I could travel through all the pages of the Bible
Natamani ningeenda kila mahali katika Biblia
to see exactly what Manasseh did throughout his life
ili niwaonyeshe kile Manase alichokifanya hadi
until heaven pronounced that Manasseh must have a seat in heaven.
mbingu ndizo zikasema kwamba Manase apate sasa nafasi kule mbinguni.
Next time when I come, maybe,
Wakati mwingine nikipata nafasi
I'll just speak of Dani, the son of Jacob.
labda nitaongea habari za Dani kijana wa Yakobo.
That why Dan was excluded from the list of the 12.
Kwa nini Dani alitengwa katika orodha?
And I will also maybe speak
Labda nikija kusema
why that Ephraim, who was blessed,
kwa nini Ephraim ambaye alikuwa amebarikiwa
could not get seat in heaven.
hakupata nafasi katika kule mbinguni.
In Swahili, they have a saying,
Iko msemo katika Kiswahili,
ujanja ni kupata,
trickery is to get,
sio kufanyaje?
not
Well, I think you know that scenario.
you know that you know that saying.
You are aware of that one. Now, let's now read.
Hebu na sasa tusome.
I want you now to read exactly what happened.
Hebu tusome kile kilichojiri.
And may I ask Elder Majogoro
Nimwombe ndugu Majogoro
to just read through.
ili asome sasa pale
Do we really need to translate this? Or, well, I don't know.
kitabu cha Mwanzo,
You read in the book of Genesis, chapter 49, 48, I'm sorry.
kitabu cha Mwanzo 48,
Begin from verses 9.
kuanzia fungu la 8,
Verse 9.
kuanzia fungu la 9.
Maybe for those who are following us from Nambala, through Nambala.
And Joseph said unto his father, labda kwa ajili ya hao walioko huko online
Yeah, for those who are following us through Nambala Online TV, let me read and then the translator will continue.
nisome halafu na mfasili ataleta.
I am reading from the book of Genesis chapter 48,
Ninasoma kutoka Mwanzo 48
verses 9 downwards.
kuanzia fungu la 9 kuelekea chini.
And Joseph said unto his father,
Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu
"They are my sons, whom God has given me in this place.
Mungu alionipa hapa.
And he said, Bring them,
Akasema, tafadhali walete kwangu,
I pray thee, unto me, and I will bless them.
nami nitawabariki.
Now the eyes of Israel were dim for age,
Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona.
so that he could not see. And he brought them near unto him, and he kissed them and embraced them.
Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia.
And Israel said unto Joseph,
Israeli akamwambia Yusufu,
I had not thought to see my face,
sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako,
and the Lord God has showed me also your seed.
na Mungu amenionyesha na uzao wako pia.
And Joseph brought them out from between his knees,
Yusufu akawatoa katika magoti yake,
and he bowed himself with his face to earth.
naye akainama kifudifudi.
And Joseph took them both,
Yusufu akawachukua wote,
Ephraim in his right hand
Efraim katika mkono wake wa kuume
towards Israel's left hand,
kuelekea mkono wa kushoto wa Israel,
and Manasseh in his left hand
na Manase katika mkono wake wa kushoto
towards Israel's right hand,
kuelekea mkono wa kuume wa Israel,
and brought them near unto him.
akawasogeza karibu naye.
14.
Fungu la 14.
And Israel stretched out his right hand
Israeli akanyosha mkono wake wa kuume
and laid it upon Ephraim,
akauweka juu ya kichwa cha Efraim aliyekuwa mdogo,
who was the younger, and his left hand upon Manasseh's head,
na mkono wake wa kushoto
who was the elder,
akauweka juu ya kichwa cha Manase,
guiding his hands wittingly,
huku akijua atiavyo mikono,
for Manasseh was the firstborn.
maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza.
15.
Fungu la 15.
And he blessed Joseph first
Akambariki Yusufu
and said, God before whom my fathers Abraham and Isaac did walk,
akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahim na Isaka walienenda mbele zake,
the God which fed me all my life long until this day,
yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata hivi leo,
the angel which redeemed me from all evils,
na malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa.
bless the lads, and let my name be named on them,
Jina langu na litajwe juu yao,
and the name of my fathers Abraham and Isaac,
na jina la baba zangu Ibrahim na Isaac,
and let them grow into a multitude in the midst of the earth.
na wawe wingi wa watu kati ya nchi.
17.
Fungu la 17.
And when Joseph saw his fathers lay his hands right, let me repeat that one. And when Joseph saw that his father laid his right hand upon the head of Ephraim,
Yusufu alipoona kwamba babaye ameweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraim,
it displeased him.
ikawa vibaya machoni pake.
And he held up his father's hand
Akauinua mkono wa babaye
to remove it from Ephraim's head and to Manasseh's head.
auondoe katika kichwa cha Efraim ili auweke kwa kichwa cha Manase.
And Joseph said,
Na Yusufu akasema kwa babaye, sivyo babangu,
unto his father, "Not so, my father, for this is the firstborn.
maana huyu ni mzaliwa wa kwanza.
Put your right hand upon his head."
Weka mkono wako wa kuume kichwani pake.
And his father refused
Babaye akakataa, akasema, najua mwanangu, najua.
and said, "I know it. I know it, my son. I know it.
Najua mwanangu, najua.
He also shall become people,
Yeye naye atakuwa taifa.
and he also shall be great."
Yeye naye atakuwa mkuu.
You see, when you say, he also shall be,
Naye pia atakuwa. Ukisema hayo,
when you say he also shall be,
ukisema naye huyo atakuwa,
that is an additional thing.
hiyo ni kitu cha ziada.
That is an additional thing.
Hicho ni kitu cha ziada.
The real thing, you cannot say he will also have something.
Kitu chenyewe huwezi ukasema naye pia atakuwa.
But to him, he said he also will be.
Hapa anasema na yeye pia atakuwa.
But the one who had the whole lot was Ephraim.
Kwa hiyo ukiona aliyekuwa na fungu lote ni Ephraim.
You see, remember, go back again to the house of Isaac.
Hebu nenda tena kwenye nyumba ya Isaac.
When Jacob was blessed,
Unaweza ukaenda pale ukaona jinsi ambavyo Yakobo alibarikiwa.
when Isaac blessed Jacob,
Wakati Isaac alipombariki Yakobo,
later on when he discovered that it was a lie,
alipogundua baadaye kwamba ulikuwa ni uongo,
Esau came and asked of his father.
na Esau alikuja akiomba kwa babaye, akasema, baba nibariki.
He said, "Please, father, bless me." And the father said, "Well, you also will be, you will also be somebody great.
Baba akasema, ndio, na wewe pia utakuwa, na wewe pia utakuwa mtu na wewe,
But your blessings, in fact, have been taken already.
lakini mibaraka yako imeishachukuliwa.
My son, my son Esau,
Na mwanangu Esau,
the blessings are not reversible.
mibaraka hii haiwezi kurejea, siwezi kuigeuza.
I cannot reverse it, my son. It has gone, it has gone.
Hiyo imekwenda na imekwenda.
Now let bygones be bygones."
Hebu yafanye aliyokwenda yaende.
This is what happened to these two boys.
Na hii ndiyo ilitokea kwa vijana hawa wawili.
But Manasseh pressed on.
Lakini Manase akaendelea kusonga mbele.
But Manasseh
Lakini Manase
did not retreat.
hakukata tamaa.
But Manasseh said, "It does not matter.
Lakini Manase haijalishi,
These are the blessings of people.
haya ni mibaraka ya wanadamu.
I am seeking the blessings of heaven.
Mimi ninaangalia mibaraka mbinguni.
Yes, my young brother has been blessed by my father.
Ndio, nani mdogo wangu amebarikiwa na babu.
I am looking forward to be blessed by God."
Mimi ninaangalia mbele kubarikiwa na Mungu.
And this is what he did.
Na hiki ndicho alichokifanya.
He pursued until
Alisukuma mpaka mbingu zikatangaza, utakuwa na geti mbinguni.
heaven declared, "You shall have a gate in heaven." Amen.
Amen.
Who among us is saying, "I am not too late yet?
Ni nani mwingine anasema mimi sijachelewa bado,
Even if I was not blessed by my parents,
hata kama sikubarikiwa na wazazi wangu,
even if I was not given enough education by my parents,
hata kama sikupewa elimu ya kutosha na baba zangu, mimi nitaendelea kusukuma, mimi nitazidi kusukuma hadi mbingu
I will still press on. I will still press on until heaven could not resist.
zisiweze kupinga.
I will still soldier on.
Nitaendelea kusukuma.
Heaven will be my limit."
Mimi mipaka ni mbingu.
This is my prayer this evening.
Hili ndilo ombi langu jioni ya leo,
That you be like Manasseh.
ili muwe kama Manase.
Just press on.
Sukumeni.
There is quite a lot for you ahead in time.
Yako mambo mengi kwa ajili yako huko mbele.
May God bless you and give you a happy Sabbath.
Hebu Mungu awabariki na yeye awapatie sabato njema.
Amen.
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 Amen. Praise team.
Song namba, tusimame wote sasa, ni wimbo namba,
Sio the same.
tuimbe wimbo namba 43. Wimbo namba 43, furaha gani na ushirika nikimtegemea Yesu.
Baba, tunakushukuru sana, umekuwa nasi siku nzima ya leo.
God, we thank you because you have given us a good day today.
Tumesikia sauti yako ikinena nasi
We have listened your voice talking to us.
katika masaa ya jioni.
This evening,
Wanadamu wanaweza kubariki,
men can bless you,
wanadamu wanaweza kubariki na wakatuaminisha hivyo,
and they may actually make us believe,
lakini baraka zatoka kwako.
but all blessings are coming from you.
Tukiendelea kukutegemea, utatubariki hata mbinguni.
If we will continue to depend on you, you will bless us until when we enter into heaven.
Tupatie jioni njema tunapotawanyika.
Give us a good evening.
Amani yako itawale kwa kila mmoja wetu.
Let your peace go with each one of us.
Kwa jina lako Yesu tumeomba.
In the name of God.
Amen.
Amen.